Ni kweli mwaka 2020 umekuwa mwaka mgumu, lakini dunia imeshuhudia zaidi ya hayo. Kwa wengi wetu 2020 ulikuwa ni mwaka wa misukosuko magumu, huku wengi wetu wakiona janga la korona likiufanya mwaka huo kuwa mgumu zaidi ya miaka yote. Lakini ukiangalia uzoefu, huenda mwaka huo unaashiria kwamba mambo huenda yakawa mabaya zaidi ya siku za usoni. Ukiangalia miaka ya nyuma ya kihistoria, inatuonyesha kuwa mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi. Mwaka 2020 maelfu ya watu walikufa kutokana na magonjwa ya moyo. Kufikia tarehe 17 Disemba 2020, korona ilikuwa imewaathiri zaidi watu 74.5 na kuwaua watu zaidi ya milioni 1.6 kote duniani. Pigo kubwa la watu walioaga dunia lilikuwa ni la watu weusi, ambalo liliwaua watu milioni 25 barani Ulaya na kuwaua watu milioni 200 mwaka 1346. HIV na ukimwi vimewaua watu milioni 32 tangu ugonjwa huo ulipoibuka miaka 1980. Mafua ya Spanish yaliikumba dunia nzima mwaka 1918 na kusambaa miongoni mwa wanajeshi baada ya kurejea kutoka katika vita ya kwanza ya dunia na kuwaua watu milioni 50. Idadi hii ni sawa na asilimia 3 mpaka 5 ya watu wote duniani. HIV na ukimwi umekwisha waua watu zaidi ya milioni 32 tangu ilipoibuka miaka 1980. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2020, watu wengi walipoteza ajira. Virusi vya korona vimeathiri pakubwa uchumi wa dunia na kuiathiri maisha ya watu duniani. Hata hivyo, idadi ya vifo bado ni ndogo kuliko ile ya watu waliokufa kutokana na mzozo wa dunia wa uchumi ulioikumba dunia baina ya kwama mwaka 1929 na mwaka 1933. Ni kweli kipindi kikubwa cha mwaka 2020, watu wengi waliishi muda mwingi ndani ya nyumba zao, mbali na marafiki na jamaa zao. Hata hivyo, janga lingine kubwa lilikumba maeneo ya dunia kama vile Ulaya, Mashariki ya Kati na Asia lilikuwa ni athari za ngurumo ya radi iliyopiga maeneo hayo na kusababisha giza la mchana na usiku kwa takriban miezi 18, kwa mujibu wa mwanahistoria na mwanasaikolojia Michael. Watu 536 hawakuliona jua. Kipindi hiki kilikuwa ni kibaya zaidi kwa mujibu wa wataalam. Mnamo mwaka 2020, mlipuko ambao hukutarajiwa wa takriban tani 2750 uliwaua watu wapatao 190 na wengine zaidi ya 6,000 walijeruhiwa. Ulikuwa ni moja ya mlipuko mkubwa zaidi ambao haukutarajiwa katika historia ya dunia, na wataalamu wanasema idadi ya kemikali ulikuwa ni moja ya mlipuko mkubwa zaidi ambao haukutarajiwa katika historia ya dunia, na wataalamu wanasema idadi ya kemikali iliyosababisha mlipuko huu ilifikia kiwango cha kilogramu TNT karibu ya mara 20 ya bomu ambalo ilirusha katika eneo la Hiroshima. Lakini mwezi Disemba mwaka 1984, maelfu ya watu katika mji wa India walikufa kutokana na kulipuka kwa kuvuja kwa kemikali kutoka katika kiwanda ambacho pia kilikuwa ni mmojawapo ya mikasa mibaya zaidi ya viwanda. Serikali ya India ilisema kuwa watu takriban 3,500 walikufa, zaidi ya 15,000. Serikali ya India ilisema kuwa watu takriban 3,500 walikufa, huku zaidi ya 15,000 wakiuawa katika miaka iliyofuatia kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa mapafu uliotokana na mkasa huo. Tangu wakati huo ilitangazwa kuwa jimbo hilo litakabiliwa na janga la mapafu la miaka kadhaa, lakini huwa watu wachache ambao bado wanaishi na ugonjwa huo. Na hii ndio historia fupi ya majanga yaliyoikumba dunia mwaka 2020. Endelea kutazama Dodoma TV. Jina langu ni Eva Godwin.